Mamba ajiandae.
Kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu na mimi nisimame mbele ya baraza lako tukufu niongezee maoni haya ya kamati na kushauri Wizara ya Ofisi ya Rais, Serikali, Ofisi ya Rais, Serikali za Mikoa, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum ya SMZ. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu muumba mbingu, ardhi na vilivyomo kwa kutujalia kuamka na uhai wake na tukiwa na afya njema tukaweza kusimama mbele ya baraza lako tukufu katika kuendeleza kuisaidia taifa letu. Mheshimiwa Spika, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri na wizara yake kwa kuwasilisha vyema ripoti yake na sisi tukapata fursa ya kuichangia. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako mimi naomba nianze mchango wangu katika ushauri wa kamati namba 12 kwenye maoni na ushauri wa wakala wa usajili wa matokeo ya kijamii. Mheshimiwa, tuipongeze serikali kupitia wizara hii kwa jinsi ilivyojitahidi katika kutatua changamoto zilizowakabili wananchi kwa muda mrefu. Wamejitahidi sana, urasimu umepungua katika wakala hawa, wananchi wanapata zile stahiki zao kwa kuondoa urasimu kwa asilimia kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, hapa mimi ninao ushauri. Watendaji wetu bado hawajakuwa na umakini wa kutosha katika maeneo ya uandishi wa vyeti, na hili linasababishia wananchi usumbufu mkubwa. Baadhi ya majina yanakuwa na mkanganyiko na baadhi ya wazazi na walezi wanapeleka majina yao kwa wakala kwa maandishi, lakini cheti kinavyotoka au kitambulisho kinatoka tofauti na jina mzazi alilolipeleka. Kwa mfano, mtu anaitwa Salim, jina linakuja Salum, linakuwa jina wakati mwingine linapingana kitambulisho na cheti, lakini anavyotaka kufanya marekebisho, faini hizi zote zinamwelemea mwananchi wa kawaida, wakati kosa alilifanya mwandishi. Na faini hizi zinakuja malipo, lakini na usumbufu. Mtu anakaa maeneo mbali na ofisi zile, pengine wiki mbili tatu, anafuatia kubadilisha herufi moja katika jina lake, herufi ambayo ilisababishwa ni mwandishi, hakuisababisha yeye, kwa sababu yeye alipeleka kwa maandishi. Sasa changamoto ndogo ndogo kama hizi, Mheshimiwa Waziri, tusimamie ziondoke ili kuepusha usumbufu kwa wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, nikitoka hapo niangalie ushauri wa kamati namba 10 unaohusiana na kamati ilishauri serikali kuunda mpango maalum utakaowawezesha kikosi cha zimamoto na uokozi kupata vyombo hivi vya moto, na wizara ikajibu kwamba huo mpango upo, iko mbioni kuwapatia magari mawili ya kisasa. Mheshimiwa Spika, jambo jema sana na hatuna budi hapa na wao tuwapongeze sana wizara. Lakini ushauri wangu mimi hapa, kwanza haya magari yapatikane kwa uharaka, kwa sababu tulivyozoea ni serikali ina mpango, ina mpango, na mwakani tukija tukisimama tena ina mpango, magari hayaonekani. Basi jambo hili litekelezwe kwa uharaka sana. Lakini magari ni jambo moja, mipango miji ni jambo jingine. Inawezekana magari tukawa nayo mengi makubwa ya kisasa, lakini bado inapotokea maafa katika mitaa tusiweze kuyaokoa maafa yale, kwa sababu magari yanakuwa hayafiki kutokana na mipango miji kuwa mibovu. Na katika jambo hili la kusikitisha ni kwamba mpaka miji ya sasa ambayo inaendelea kujengwa kisasa, ukitoa na ile ya zamani, bado mipango miji hatujaiweza. Maana yake ni kusema kwamba hata tukigharamika serikali kununua magari mapya na ya kisasa, Bado tutakuwa hatujaweza kutatua tatizo la maafa kwa vile magari yatakuwa hayafiki. Ama waziri anunue maroboti, pengine inaweza ikasaidia, lakini kwa gari za kawaida itakuwa hazifiki. Mheshimiwa Spika, nikitoka hapo ni shauri kama walivyoshauri kamati maoni na ushauri namba 10. Kamati ilishauri wizara kununua vifaa vya kisasa vya kuboresha kazi za wakala wa ulinzi JKU. Mheshimiwa Spika, jambo jema sana, na nalo tuwapongeze serikali kupitia wizara hii, lakini napo tutilie mkazo kwamba ushauri huu ambao serikali umepewa kupitia kamati yetu ya baraza, basi waufanye haraka sana, kwa sababu ulinzi kama ulinzi ni kuwa na vifaa. Sare tu kwa sababu umevaa sare za JKU haitoshi kwa ulinzi. Dunia imebadilika na wahalifu nao wapo kisasa zaidi. Sasa mhalifu asije akawa ana silaha, lakini mlinzi wetu kaishia kuwa na fomu tu ikawa ndio silaha zake. Hatutafanikiwa na badala yake tutakuwa tunahatarisha maisha ya wapiganaji wetu. Kwa jambo hili Mheshimiwa Waziri nalo ulichukue kwa umuhimu wake. Mheshimiwa Spika, nikiendelea mbele na mchango wangu, naomba uniruhusu nitoe ushauri wangu katika masuala ya mabaraza yetu. Kamati ilishauri wizara hii isimamie mabaraza katika kuboresha sheria kwenye eneo la maslahi ya waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa madiwani ni waheshimiwa. Ni waheshimiwa wanafanya kazi katika majimbo yetu, wanafanya kazi kwa niaba yetu na tunashirikiana ipaswavyo. Mheshimiwa Spika, katika maslahi ya madiwani tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kasikiliza kilio cha waheshimiwa madiwani na madiwani wameshukuru sana. Lakini Mheshimiwa Spika, bado kuna stahiki zao madiwani hazijakaa vizuri. Sasa kama ni ishu ya sheria, basi iletwe barazani tuifanyie marekebisho, lakini stahiki zao ziweze kupatikana. Mheshimiwa Spika, wengine tunatokea kwenye udiwani. Madiwani walikuwa na ziara zao mpaka nje ya visiwa. Walikuwa wanaenda Tanzania bara kujifunza na wanapata stahiki zao, na kweli ilikuwa kuna mafunzo yalikuwa yanasaidia sana, lakini hii milango yote imefungwa. Sasa kama tatizo ni sheria, basi ije tuifanye marekebisho, lakini madiwani wetu, na kuna faida kujifunza kwa madiwani. Unaweza ukaona kwamba diwani yupo katika nafasi ile kwa muda wa miaka 5, lakini diwani huyo huyo hasa anayetokea katika Chama cha Mapinduzi anapotoka kwenye udiwani wake akawa raia wa kawaida, mafunzo yale aliyoyapata alipokuwa diwani yanasaidia sana katika kusaidia nchi yetu na kusaidia viongozi watakao kuwepo madarakani. Kwa hiyo ni muhimu sana wale madiwani kupatiwa wale mafunzo sambamba na stahiki zao. Mheshimiwa Spika, katika mabaraza haya haya ya miji kamati imeshauri hapa mabaraza kuongeza kasi ya kuibua vianzio vipya vya mapato. Mheshimiwa Spika, hapa kuna shida kidogo. Mabaraza yetu ya miji hasa katika halmashauri ambazo vianzio vyake vya mapato ni kidogo, hivi vianzio viliopo bado tumewabana. Sasa tunavyowalazimisha waibue vianzio vipya vya mapato wakati mitaji hawana, basi tunawatuma waende kuwakamua zaidi wananchi wa hali ya chini. Ndio maana katika wananchi wetu wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo, mtu mmoja ana kodi pengine 3 au 4, jambo ambalo linambana ukizingatia mfanyabiashara ni mdogo, ana mikopo, lakini tozo zimekuwa nyingi sana. Sasa hapa Mheshimiwa Spika, wenzetu hawa watuelewe dhamira hii ya kushauriwa kuongeza vianzio vya mapato. Kule kwa wenzetu wana vianzio, wana viwanda vya matofali, mabaraza hayo, wanafuga pengine wana maporo, wanafuga nyuki, wana redio, wana televisheni, vituo vyao vya redio vyote vinaingiza mapato katika mabaraza hao vyao binafsi kama mabaraza. Sasa sisi hapa waelewe dhamira ya ushauri wa kamati, si kushuka tu kwenda kumtoza mwananchi wa kawaida tozo 10 mwananchi mmoja.
Lakini ni kuibua vianzio ambavyo wanatakiwa wawe na mitaji kwanza, kwa sababu kufungua kituo cha redio ni mtaji mkubwa, lakini ukishawekeza pesa utapata pesa. Nashauri sana kwamba hii dhamira waifahamu vizuri, isije ikawa sababu ya kushuka kwa wananchi, kuongezewa kodi, hatimaye wakafilisika mitaji yao na huku wana mikopo mabenki. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili la mabaraza yetu, uniruhusu mie niendelee kuchangia katika eneo hili kwa sababu nina uzoefu mdogo kwenye mabaraza haya. Mheshimiwa Spika, kwa dhamira njema Mheshimiwa Rais kaamua kujenga masoko katika kila mkoa, katika kila wilaya, masoko mengi na ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Spika, katika suala hili usafi ni jambo muhimu sana, na hatujaweza kikamilifu kusimamia usafi katika masoko yetu. Basi mabaraza yajitahidi sana, kwa sababu tumezoea ofisi zetu ikiwa ni pamoja na masoko kung'ara kwa ule upya wake tu. Ukimaliza upya soko halifikiki. Baada ya miaka miwili hata ukitembelea huna raha kutembelea soko. Mheshimiwa Spika, tuiombe sana wizara kupitia mabaraza haya wasimamie usafi kikamilifu. Nikitoka hapo, Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nichangie ushauri wa kamati namba 8. Kamati inashauri mabaraza, hapana, samahani Mheshimiwa. Ushauri wa kamati namba 5.
Dakika mbili Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Ushauri wa kamati katika eneo la ofisi zetu za mikoa. Mheshimiwa Spika, ofisi za mikoa hasa katika ofisi ya mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi naamini shauri hapa kwamba ile kasi ya uhimizwaji wa kuboreshwa kwa ofisi za wakuu wa mikoa basi itiliwe maanani. Ofisi za wakuu wa mikoa hasa ofisi ya mkoa wa Kaskazini Pemba ina hali ngumu sana. Ni ofisi ya zamani kwa kweli, haiendani na hadhi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo jambo hili nalo lichukuliwe hatua za haraka sana. Ofisi yetu kwa kweli ni dhalili sana. Mheshimiwa Spika, baada ya hayo, na mimi kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Tumbe naunga mkono tu hotuba hii kwa 100%. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa.